Is speaking to you from nowhere.
Unataka kufunga, lakini kuna kitu inakuzungumzia funga, ya kwamba kutoka mbali.
From nowhere. Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
The spirit is the innermost part of humanity that connects human being with God.
Ya kwamba roho ni ile wa ndani kabisa ambayo inaunganisha mwanadamu na Mungu, hiyo haina shida.
That has no problem. But when your mind is captured, your mind will not agree to worship God.
Lakini wakati mawazo yako yana kuabudu Mungu,
Your mind will go elsewhere. Maybe your mind will be captured by your boyfriend, or your mind will be captured by your fiancé, or your experience.
pengine mawazo ama mawazo yako ishikwe na mchumba wako, ama
There is no soul tie without your mind being captured.
hakuna bila mawazo yako kushikwa mateka.
Look at your neighbor, tell your neighbor, I want my neighbor to pray this prayer.
Kwa jirani yako mwambie, nataka
My God, my Father, set my soul free.
ya kwamba Baba Mungu, weka nafsi yangu huru, weka mawazo yangu huru, maana shetani ameshika.
Set my mind free. For the devil has captured. That is why you find beautiful ladies,
Hii ndio pasa unakuta wanawake
but they are single ladies.
lakini wako tu, wanawake wote wako single,
All beautiful ladies are single ladies. Do not be proud about your beauty, because beauty can lead you to become single.
ya maana huyo urembo yako inaweza kuelekeza kuwa
If you have an experience, you are beautiful. Every man is desiring to touch someone who is beautiful.
ya kwamba mwanaume yote anatamani kugusa mwanamke ambaye ni mrembo.
Every man with understanding is interested in a beautiful lady.
Mwanaume yote na akili anatamani mwanamke mrembo, au ambao kuna macho
Those big eyes, Joshua. Bano's eyes.
macho bano unazipenda pendeza,
You like it. Interesting. But every man is interested in the same.
lakini mwanaume yote anapendezwa na hiyo.
So you fight for Bano's eyes because it looks interesting.
Kwa hivyo utapigania hiyo macho bano, maana
It looks like if it is an appetizer.
inapendeza kama ndio appetite,
It motivates you to look and smile back
inakuelekeza
with a banana smile.
banana smile, utukufu kwa Mungu.
Glory to God. But that is not enough.
Lakini hii haitoshi, hii haitajenga
That will not build your marriage. Your marriage will be built on the foundation that is Christ Jesus.
ndoa yako, itajengwa kwa msingi ambao ni Yesu Kristo.
Jesus Christ is the only foundation that can build a better and a best marriage ever.
Yesu Kristo ndio msingi tu ambaye inaweza tengeneza ndoa nzuri.
Hey, no beauty, neither miniskirt, no mapondos, neither braided hair.
Hey, si urembo ama minisketi ama kujipodoa ama kusuka,
Yeah, not outward adornments, but the riches that come from within you, beautiful things of the heart.
si kuonekana kwa nje, lakini utajiri unaotoka ndani, utajiri ambao uko ndani ya moyo,
They can never be expressed outwardly, but they are in the Mayand, Makande Regasto, Biharada, Sadikato.
haziwezi onekana nje, lakini ziko ndani, ziko ndani, zikatia kwa ndani.
Yeah, the beauty that is from within.
Hey, urembo ambao iko ndani
It was perceived by Sarai.
ilionekana kwa Sarai.
Sarai had that beauty.
Sarai alikuwa na huo urembo, alikuwa mrembo,
She was beautiful, not outwardly, but inwardly.
lakini ndani yeah, hata kwa kuonekana bila ya kwamba bila mtoto aliyeahidiwa alikuwa mrembo.
Hey, even in the absence of the son that was promised to her, she was beautiful, you know.
Unajua alikuwa mrembo, alimuita Abrahamu mkuu wangu,
She was beautiful. She called Abraham, my master, my master. Even though she had no child, Abraham still remained the master.
hata kama hakuwa na mtoto. Abrahamu alibakia kuwa mkuu, kama hakuwa na mtoto.
Even though she had no child, Abraham remains her Lord.
Abrahamu alibakia kuwa Bwana.
Glory to God. Why?
Kwa nini?
Because the foundation of that marriage was not in outward atonement, but it was in unfading beauty that comes from the heart.
Maana msingi ya ndoa ilikuwa ya urembo usio
My God, a quiet and a gentle spirit.
ni roho ambao unanyamaza kutulia, unanyamaza na kutulia, roho wa kutulia ilikuwa
A quiet and a gentle spirit. It was with Sarai. Always, always, ever, my master, my master.
kwa wakati wote, wakati wote, milele. Mkuu wangu, mkuu wangu, hata kama hakuwa na, hata kama kulikuwa na ahadi
Though there was no promise, though there was a promise, it was not fulfilled yet.
ya kwamba iko imetimilika, lakini Sara aliendelea tu kumuita
But Sarai continued to call Abraham my master.
Abrahamu
Joy is not brought about by the happenings.
ya kwamba furaha iletwe na kile ambacho
If you refuse the word, you don't have life, you don't have the way, you don't have the truth.
kama unakataa neno, hauna uhai, hauna njia, na pia hauna ukweli.
These are three things that testify to us.
Hizi ni vitu tatu ambazo zinausaidia kwetu sisi.
Three things.
The way, the truth, and the life.
Njia, ukweli na uhai.
Heaven, three things testify: the Father, the Word, and the Holy Ghost.
Katika mbinguni vitu tatu zinashuhudia: Mungu Baba na neno na Roho Mtakatifu.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Without one of them in heaven, the evidence is not just enough.
Bila mmoja wao kule juu mbinguni, ushahidi haitoshi.
But Jesus knelt down.
Lakini Yesu akainama chini.
Jesus knelt down.
Yesu akainama chini na alikuwa anaandika kitu.
And he was writing something. He knelt down to write something.
Akainama chini kuandika kitu.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
What is he writing?
Ni nini anaandika?
He is trying to look for evidence.
Anajaribu kuangalia ushahidi.
He's looking for evidence.
Anatafuta ushahidi.
He's looking for evidence.
Anatafuta ushahidi.
He's looking for evidence.
Anatafuta ushahidi.
Glory to God. There is an evidence that Jesus is looking for.
Kuna ushahidi Yesu anatafuta.
As much as people will accuse you, even in heaven you're getting accused.
Kama watu hata juu mbinguni unadhihakiwa.
Now Jesus is kneeling down to write and look for something to cover the sin of this, to cover the sin of this woman.
Sasa Yesu anainama chini na anaandika kitu ya kulinda dhambi ya mwanamke huyu.
Now he's writing 100 plus 100 is equals 200.
Sasa anaandika ya kwamba 100 kuongezea 100 ni 200,
But 100 minus 100 becomes zero.
lakini 100 kutoa 100 inakuwa ni sufuri.
That is the answer.
Ya kwamba hiyo ndio jibu.
The answer is zero.
Jibu ni zero.
What do I say? If nobody accuses you, even in heaven, there is no witness.
Ninasema nini? Kama hakuna mtu anakudhihaki, hata juu mbinguni hakuna ushahidi, hauwezi dhihakiwa.
You can never be condemned either. And Jesus bent up and said, if anybody has no sin, let him be the first to cast stone against this woman.
Na Yesu akasimama na akasema, kama mmoja wenu hajaitenda dhambi, basi akuwe wa kwanza kurushia mwanamke huyu mawe.
Everybody looked
Kila mtu akatazama na akaanza kuwaza,
and contemplated. We have all sinned and fallen short of the glory of God.
wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu, na kila mtu amejawa na dhambi, wote wakaenda.
And every one of them left has sinned. They all went. And this man now is looking.
Na huyu mwanamke sasa anatazama.
Jesus is looking.
Yesu
Where are your accusers?
waliokuwa wanakudhihaki wako wapi?
Where are your accusers?
Wako wapi waliokuwa?
The woman says nobody.
Na mwanamke akasema hakuna.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
If nobody accuses you, even in heaven you'll never be accused.
Kwa hivyo kama hakuna mtu anakudhihaki, hata juu mbinguni huwezi dhulumiwa.
If anyone accuses you now, even in heaven you'll be accused.
Kama mtu anakudhulumu duniani, hata juu mbinguni unadhulumiwa.
Why, Jesus?
Kwa nini Yesu?
I cannot cast any stone against this woman because I did not come to cast stones against men.
Ya kwamba siwezi tupia mtu jiwe, siwezi tupa jiwe lolote kwa mwanamke huyu, maana sikukuja kutupiana mawe.
I came for a different mission.
Nilikuja kwa kazi nyingine, nilikuja kwa kazi nyingine, nilikuja kuleta uhai na kuleta kuutende na kuleta haleluya.
I came for a different mission. I came to bring life and bring in more in abundance. Hallelujah. Life is not brought about when you throw stone at people.
Ya kwamba uhai hailetwi unapotupia mawe, unaletwa wakati unasameheana.
But life is brought when you have forgiveness. Life is brought when you have mercy.
Uhai unaletwa huruma,
Life is brought when you have peace in you.
wakati uhai unaletwa wakati
And that peace will reach everyone who surrounds you.
na hiyo imani ama neema itakuja kila mtu karibu na wewe.
Jesus could not have joined them.
Yesu angeunganika na wao, angeunganika na wao kutupia huyu mwanamke mawe.
He would not have joined them to cast stone against this wicked woman. They said, we caught this woman in the act of adultery.
Akasema tulikuta huyu mwanamke kwa tendo la kuchiti, na ndio kulikuwa na ukweli, kulikuwa na ushahidi tosha, lakini nisikize,
In fact, there was evidence. Enough evidence. But listen to me. Jesus was looking for something to cancel the evidence.
Yesu ya kwamba ya kuondoa,
When there is no other evidence, when there is no other witnesses, even in heaven there is no.
maana kama hakuna ushahidi wa tosha, kama hakuna ushahidi hata juu mbinguni.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Now David is crying to God for forgiveness.
Na sasa Daudi anamlilia Mungu kwa ajili ya kusamehewa.
Crying for forgiveness.
Anamlilia Mungu amsamehe. Anaongea na ndimi ya samehewe.
I want to promise you, God, I will not leave you.
Ninataka nikuahidi ya kwamba sitakuacha.
Rabashanta, I will not leave you.
Rabashando, sitakuacha.
But there comes sin.
Lakini hapa kuna dhambi
That David is entangled himself with the sin.
ya kwamba Daudi alisha na dhambi,
But this sin is evident because the child is there.
lakini hii dhambi iko na ushahidi, maana kuna mtoto.
But David is not praying for the child to die.
Lakini Daudi haombi mtoto akufe,
But if forgiveness must be legit in heaven, there must be something.
lakini kama kusamehewa kwa kweli,
There must be something that shall happen to the child.
lazima kuwe kuna kitu itatendeka kwa mtoto.
There must be something that is going to happen to the child so that we can delete the evidence.
Lazima ili tuondoe ushahidi. Kufu.
The blessing is not in the house.
Ya kwamba baraka haziko kwa nyumba.
Doesn't matter whether you left or remain. Hey.
Haijalishi kama utabakia ama utaenda.
Now talk to your neighbor.
Sasa ongea na jirani yako.
The blessing is not in the house.
Mwambie baraka haziko kwa nyumba.
The blessing is with the man.
Mwambie baraka ziko na huyu mtu.
Mimi sioni kama mnaelewa. Do you want me to draw?
Unataka nichore hii?
The blessing is not in the house.
Ya kwamba baraka haziko kwa nyumba.
The blessing is with the man.
Baraka ziko na mwanaume huyu.
God is not interested in Hagar.
Ya kwamba Mungu hapendezwi na Hagar.
If the child is crying,
Ya kwamba kama mtoto analia,
Hagar has cried to herself all over.
ya kwamba Hagar amejililia yeye mwenyewe.
If you hear this child crying,
Kama unasikia mtoto akilia, hakuna maji.
there is no water. You think this child can cry if the woman is not crying?
Unafikiria mtoto anaweza lia kama huyu mama alii?
Now Hagar had cried to herself
Kwa hivyo Hagar amejililia
to death.
akachoka.
But God never listened to the woman.
Lakini Mungu hakumsikiza huyu mwanamke.
God listened to the...
Mungu alisikiza mtoto.
When you know what you are doing is not godly,
Unapojua kile ambacho unafanya si cha Mungu, usijaribu kulia.
do not dare cry. Make your children to cry.
Ufanye watoto wako walie.
You have fasted and God is not like hearing your prayer.
Ya kwamba umefunga lakini Mungu hasikii maombi yako.
Make your children fast, Gabriel.
Ya kwamba fanya watoto wako wafunge sasa.
God will hear the cry.
Mungu atasikia kilio chao.
Are you getting the concept? But now you're fasting, your husband is fasting, God is not speaking. Your children are eating.
Lakini sasa unafunga, bwana wako anafunga, lakini Mungu hasikii na watoto wenu wanakula.
That's the problem.
Hiyo ndio shida.
God never heard the Hagar's cry,
Mungu hakusikia kilio cha Hagar,
but God heard the child's cry.
lakini akasikia kilio cha mtoto.
That is why you don't need to cry.
Hii ndiposa huhitajiki kulia.
You need to let your children cry.
Unahitajika uache watoto wako walie.
You don't need to fast.
Hauhitaji kufunga, unahitaji watoto wako wafunge.
You need your children to fast. Children, Jesus said, the kingdom of heaven is compared to such.
Yesu akasema ya kwamba ufalme wa Mungu unalinganishwa ya kwamba wale watajinyenyekeza kama watoto wachanga,
Those who shall humble like this small children. Theirs is the kingdom.
ya kwamba kwa ufalme ni wao.
Amen.
Amina.
I say the blessing is not in the house.
Ya kwamba nilisema baraka ziko ndani ya nyumba.
So whether you are chased or not,
Kwa hivyo kama umefukuzwa ama uko bado, kama basi umetengana ama bado uko,
where you are separated or divorced, are you understanding something?
unaelewa hii
The problem is with the man, not with the house.
ya kwamba shida iko na mwanaume, si nyumba.
So if you carry blessing, that is the ultimate thing here.
Kwa hivyo kama unabeba baraka, hicho ndio kitu cha maana sana hapa.
Now touch your neighbor's stomach.
Sasa ongea na jirani yako,
Touch your neighbor's womb and ask your neighbor, what do you carry?
umuulize, uza tumbo ya jirani yako na umuulize umebeba nini?
If you carry a blessing,
Kama umebeba baraka,
doesn't matter whether you are either in the wilderness or in the desert or in the house or outside the house. The fact remains you carry the blessings of God.
haijalishi kama uko katika jangwa ama uko katika nyumba, kitu inabakia ni ya kwamba umebeba baraka za Mungu.
So if the blessing is with the man, it's with the Jao, not Mama Sifa.
Kwa hivyo kama baraka basi ziko na Njau, si Mama Sifa,
What will happen?
ni nini kitatendeka?
If Jao happens not to come to the church,
Kama Njau atapatikana aonekane kanisani,
the whole family is cursed.
ya kwamba familia yote imelaaniwa.
If Jao will not give anything in the church,
Kama Njau hatapeana chochote kanisani,
the whole family is cursed.
familia yote imelaaniwa.
Ask your neighbor, is your husband in the church?
Uliza jirani yako, bwanako ako kanisani?
Those who are brought up by fathers who used to be drunkard and adulterous fathers.
Wale ambao walilelewa na mabwana ambao walikuwa ni walevi na mababa ambao walikuwa ni walevi na wajinsi.
That is why you are struggling in everything you try to do.
Hii ndio maana unateseka kwa kila kitu ambao unajaribu kukifanya.
You try marriage, you cook muthokoi, you cook nyama choma, you cook everything, but the wife, the husband cannot enjoy.
Ya kwamba unapika kila kitu kwa katika ndoa, lakini bwanako hawezi furahia,
Because your father is not blessed.
maana bwana babako basi hajabarikiwa.
Abraham was blessed.
Abrahamu alikuwa amebarikiwa,
So the descendants are automatically blessed even without prayer.
kwa hivyo uzao wake basi umebarikiwa hata bila maombi.
There was no need to pray for Isaac. You pray for Isaac, you are an idiot. Pray for Isaac.
Ya kwamba hakuna haja ya kumwombea Isaka.
Let me come there near you.
Wacha nikuje hapo.
Do you think we need to pray for Issachar?
Ya kwamba unafikiria tunahitaji kumwombea Isaka?
Have you ever heard us call you to stand? We pray for Issachar.
Ushaisikia sisi tukikuita kwamba tuombee Isaka?
Why?
He's already blessed.
Why are we praying for you?
Kwa nini tunakuombea?
Why are we praying for you, Peter?
Kwa nini tunakuombea Peter?
When you came that night of Kesha, even your name was not mentioned.
Ulipokuja
Yes.
Was your name mentioned?
No.
jina lako lilitajwa.
And you are the one who is a pastor.
Yeah.
Na wewe ndio mchungaji.
But Thomas, who was a drunkard, was mentioned. Talk to us.
Lakini Thomas alikuwa mnywaji, lakini alitajwa.
Oh, yes. True.
Thomas, your brother, was mentioned.
Thomas alitajwa.
Yeah, oh, yes.
That very night that you came,
Mm-hmm. Yeah, I remember.
Alitajwa usiku huo.
Thomas was mentioned.
Yes.
You both wanted to go abroad.
Wote mlikuwa mnataka kwenda ng'ambo.
True.
You are here, but Thomas is abroad.
Uko hapa lakini Thomas ako ng'ambo.
Oh, yes.
Thomas sent you money every time, right?
Thomas anakutumia pesa kila wakati.
Yes.
Have you ever sent money to Thomas?
No.
Ushaimtumia pesa?
Thomas does not require your prayer.
Thomas hahitaji maombi yako.
It is you who need him to send you money.
Ni wewe ambao unamhitaji ya kutumia pesa.
Oh, yes.
Do we have people who are like Issachar?
Je, tuko na watu ambao ni kama Isaka?
Do we have Issachars in the house?
Je, tuko na Isaka ndani ya nyumba?
Are you Issachar?
Je, wewe ni Isaka?
Yes.
Yes. So you don't need my prayer.
Kwa hivyo huhitaji maombi yangu.
Now you don't need to pray for Issachar.
Ya kwamba hatuhitajiki kumwombea Isaka.
Either I will call you for a fellowship to pray for Issachar. We don't get interested.
Je, kama nitakuita ushirika kuombea Isaka, hatutaki hiyo.
Don't even come.
Usikuje hata.
Issachar is already blessed.
Isaka amebarikiwa.
Do you know why we pray for you, Njoroge?
Unajua kwa nini tunakuombea Njoroge?
It is because you are cursed.
Ni kwa sababu umelaaniwa.
But if I tell you this way, you get angry.
Lakini kama nitakwambia hivyo unakasirika.
At who can we have made that blessed? You speak it, but the truth means that you will know the truth and the truth.
Ya kwamba unakasirika ukisema mimi sijalaaniwa, lakini nitakwambia hivyo na ujue ukweli na ukweli utakuweka huru.
But that is the fact.
Lakini huu ndio ukweli.
No matter you call yourself Joshua or Bartimaeus,
Haijalishi kama utajiita Joshua ama Bartholomeo,
you compare yourself to Joshua of the Bible.
unajilinganisha na Joshua wa Biblia.
You put on a red tie.
Unavalia tai nyekundu
Because a tie can tie a tie.
maana
And you pretend that you are Joshua from the Bible.
na unasema ya kwamba wewe ni Joshua kwa Biblia.
There are some Luhyas who are here.
Kuna Waluhya ambao wako hapa
They have bought children and called them Obamas because when Obama came to power.
ya kwamba wamezaa watoto na kuwaita Obama, maana
You call Obama Obama and this child is a thief.
na unaita huyu mtoto Obama na unamuita Obama na Obama ni mwizi.
He is an Okada rider.
Yeye ni anaendesha okada.
You got Obama. It doesn't feel like it. Man, how?
Haipendezi. Inaaje sasa?
Mwathani njoya, toria woire, Joshua na Caleb, kiuga. You call yourself Joshua, but
Unajiita Joshua,
you call yourself Peter, and yet you don't believe in Christ.
unajiita Peter lakini haumwamini Kristo.
When you are told you walk like Christ because your character is Christ-like, you say, no, I don't know him.
Yeah.
Ya kwamba unapoambiwa utembee kama Kristo, yako ni kama Kristo, unasema ya kwamba mimi simjui, hatupendezwi na hiyo.
Sit down. Abi, we are not interested. We are not. Sit down, we are not interested with you.
Kaa chini, hatupendezwi na wewe.
What is your name?
Jina lako ni nani?
John.
Yeah.
John who comes to church very early or late. No matter the name, you call yourself John, you call yourself John the Baptist.
Sometimes
In fact, Jesus said, I have never seen someone who is greater than John.
Ya kwamba kama unajiita John the Baptist ama ujiite jina gani, sijaiona mtu ambaye ni mkubwa kuliko John.
But to me, I call you the least because you always come late.
Lakini kwangu
That is why you're not even in the media.
mimi nakuita ule mdogo kabisa, maana unakuja ukiwa umechelewa ndiposa hata uyuko kwa
nimekubali.
Are you understanding?
media.
Na
Unaelewa?
So you need prayer.
understand.
Kwa hivyo unahitaji maombi.
Though you are called John, the name John is not effective at all.
Hata kama unaitwa John, hilo jina halifanyi kazi, haileti mabadiliko yoyote hata kwako ama kwetu.
It has not brought any change to you. Even better you call yourself late comer.
Ni heri ujiite late kama,
Because I don't know you see me,
kwa sababu sikujua ukitenda dhambi, lakini nakujua ukilala.
but I know you sleeping. But John in the Bible was not someone who could sleep.
Lakini Yohana wa Biblia si mtu ambaye alikuwa analala.
Most of the time he spent praying and fasting to get inspiration from up on high.
Wakati mwingi alikuwa anakaa akiomba na kufunga, ya kwamba ili akapata mwelekeo kutoka juu mbinguni.
But this John is ever asleep, sleeping.
Lakini huyu Yohana wakati wote analala.
And if anyone calls, oh, wait, I am coming.
Na kama mtu anapiga simu anamwambia ngoja kidogo nakuja.
No matter the name.
Haijalishi unaitwa nani.
So if your husband is not one of those who attend church,
Kwa hivyo kama bwana wako si mmoja wale ambao wanahudhuria kanisa,
your children will be like you.
watoto wako watakuwa kama wewe.
If your children will love the church,
Kama watoto wako watapenda kanisa,
it is because of your husband, because the husband is the seed to your children.
ni kwa sababu ya bwana wako, maana bwana wako ndio mbegu ya watoto.
Are you understanding?
Unaelewa?
Now, because Abraham was blessed,
Kwa hivyo sasa, kwa sababu Abrahamu alikuwa amebarikiwa,
the children are automatically blessed.
kwa hivyo uzao wake basi umebarikiwa.
Isaac does not need to fast and pray for you.
Ya kwamba Isaka hahitaji maombi na kufunga, ni wewe ambao unahitaji kufunga na kuomba, maana kwa ile mbegu ambayo umetoka.
It is you who need to pray and fast. Because of the seed where you come from. Because you understanding.
Je, unaelewa hii?
Mary was saying, was told by God, by an angel, you will bear a child,
Maria aliambiwa na Mungu na malaika wa Mungu ya kwamba utazaa mtoto
and his name shall become Emmanuel,
na jina lake ataitwa Imanueli, Mungu pamoja nasi.
God with us. And Mary said, be unto me according to your word.
Na Maria akasema ya kwamba ikawe kwangu kulingana na maneno yako.
Why is she saying so?
Kwa nini anasema hivyo?
Because Mary was a virgin in the first place.
Kwa sababu Maria alikuwa bikira kwa wakati wa kwanza,
She came from a lineage of gospel, of preachers.
ya kwamba alitoka katika uzao wa wahubiri, ya kwamba hakuwa na dhambi, hakuna dhambi kamwe.
She had no dhambi, no sin at all. That is why Mary would receive the voice of God with positivity.
Na ndipo ndio Maria angepokea neno la Mungu kwa kweli.
Right now, when you prophesy to, you cannot receive the word of God positively.
Sasa hivi unapotabiriwa ya kwamba huwezi pokea neno la Mungu.
Why?
Kwa nini?
Because of the seed that you come from.
Kwa sababu ya ile mbegu ambayo umetoka.
Maybe your father never loved the church.
Pengine baba yako hakupenda kanisa, pengine baba yako alikataa wachungaji na hata akawatemea mate na hata hakutoa fungu la kumi.
Your father criticized the men of God. He even persecuted the men of God. He never tithed anything in the church. That is why you are suffering and you need deliverance and prayer.
Na hivi unateseka na unahitaji ukombozi na maombi.
You say amen or don't say amen.
Wewe sema amina ama hata usiseme.
I'm not interested a bit.
Sipendi, sitaki hata hiyo.
Not interested.
Sitaki hata.
I am not interested. You suffer because of your father.
Sipendezwi na hiyo. Unateseka kwa ajili ya babako,
Not your mother has no problem.
si mamako, maana mamako hana shida yoyote.
Let me prove that mama has no problem.
Wacha niwahakikishia kwamba mama hana shida yoyote,
This woman who carries alabaster jar of ointment was a prostitute.
ya kwamba huyu mwanamke ambaye alikuwa amebeba chupa ya manukato alikuwa kahaba,
And she carries the alabaster jar of ointment to Jesus.
na alikuwa amebeba chupa ya manukato akampelekea Yesu, ya kwamba Yesu alikuwa ametembelea nyumba ya Simeoni,
Jesus had visited the house of Simon. And the business was Simon, not this prostitute.
ya kwamba na ile kazi alikuwa amekuja ni kwa Simeoni, si kwa huyu mkahaba.
But this woman carried alabaster ointment, jar of ointment, and she started smearing the ointment on the feet of Jesus.
Lakini huyu mwanamke akakuja na chupa ya manukato na akaanza kumwaga yale manukato kwa miguu ya Kristo,
And she started wiping the feet of Jesus with her hair.
na akaanza kupanguza miguu ya Yesu na nywele yake,
Glory. And Jesus was so moved by that.
na Yesu akaguswa na ile.
But Simon was there preparing for chapati and nyama choma.
Lakini Simeon alikuwa kule akiandaa chakula, akiandaa chapati na nyama choma.
Chapati and nyama choma. But Jesus is not interested with chapatis or nyama choma.
Lakini Yesu hapendezwi na hiyo, hapendezwi na chapati ama nyama choma.
Do you know why Peter, this Simon was preparing chapati and nyama choma?
Unajua kwa nini Simeon alikuwa anaandaa chapati na nyama choma?
He came from those seeds.
Alikuwa ametoka kwa hizo mbegu.
Those seeds who love cooking.
Ni zile mbegu ambazo zinapenda kupika.
You know there are people who love cooking in church.
Unajua kuna watu ambao wanapenda kupika kanisani.
When you hear that people are cooking and slaughtering, people are like this in the church, because at the end of the church, people are there taking breakfast and tea, coffee.
Unaposikia watu wanapika na kuchinja, watu wanajaa kanisani, maana baada ya hiyo kuna kitu ambayo inaandaliwa.
This big mama who tie their wrestles like
Hawa wanawake wakubwa wanafunga leso namna hii,
they love cooking in the church.
wanapenda kupika kanisani.
As long as kuna iruga, this one mama, you cannot miss them in the Makarobera.
As long as kuna sherehe kanisani huwezi wakosa.
Iruga. They are in the church.
Huko kanisani kuna wamama hawa wakubwa wanapenda kupika.
They are big mamas. They love cooking. They are the descendants of Simon.
Yao ni descendants wa Simeoni.
Who told you that Jesus is interested in chapatis and nyama choma?
Nani alikuambia kwamba Yesu anapendezwa na chapati na nyama choma?
Jesus is moved by the anointing and a repentant heart.
Yesu anaguswa na mafuta na moyo wa kupondeka.
This is what Jesus is looking for.
Hivyo tu kitu ambacho Yesu anatafuta.
Though David was a sinner, he had a repentant heart.
Hata kama Daudi alikuwa mtenda dhambi, alikuwa na moyo wa kutubu.
David came from a seed, and from that seed is where we find Jesus, the Son of the living God, who paid the price for us, who died, and in the third day he rose again.
Daudi alikuwa ametoka kwa mbegu, na kwa mbegu hiyo ni mahali ambapo tunakuta Yesu, mwana wa Mungu aishie. Yule alipa gharama kwa ajili yetu. Yule alikufa na siku ya tatu akafufuka.
Right now, in the right hand of God, interceding for us, because he paid the price for everybody who believes in him.
Sasa hivi yuko katika mkono wa Mungu anatuombea, maana alilipa gharama kwa kila mtu ambaye anamwamini.
Hallelujah to the Lamb of God.
Haleluya, kwa mwana kondoo wa Mungu.
You love Cooking.
Unapenda kupika kama Simeoni babako, nyama choma, unapenda kupika mukimo, marenge,
Like Simon, your descendant. Nyama choma. Mekimo. Marege. That one cannot sustain your husband in the house.
ya kwamba hiyo huwezi kuweka bwana wako ndani ya nyumba.
Talk to your neighbor now.
Ongea na jirani yako,
Those husbands will leave you when hit her so bad. Don't want that nonsense, man. Hit her.
mgonge.
Wake up. That is why you cannot sustain him.
Hii ndio posa huwezi kumweka.
You keep cooking nyama choma.
Unakaa tu ukipika nyama choma, unapika sufuria kadhaa, unajaribu kumfurahisha kwa sababu unaweka miniskati,
You cook different sufurias. You try to entice him. You put on miniskirts. But the husband looks at you.
lakini Bwana anakuangalia hivi, hata upendezi.
You're not interesting. You try doing every marashi perfume.
Unajaribu kuweka kila kitu, marashi, perfume, unaoga kila wakati, lakini Bwana hawezi kuguza.
You bathe every time, every now and then. But the husband won't touch you. The problem is not you.
Shida si wewe,
It is your father where you come from.
ni shida ni babako mahali unatoka,
The spirit of the father.
ya kwamba ni roho wa baba.
That is where the seed comes from.
Hii ndio mahali mbegu inatoka, ya kwamba mbegu haitoki kwa mama, lakini inatoka kwa baba.
The seed does not come from the mother, but rather the father. If your father or your husband does not love the church, if your father is a persecutor,
Kama babako ama bwanako hapendi kanisa, kama babako anakataa kanisa, hapa ndio laana inaingilia,
there comes the curse. Yes, madam.
The story of Ruth and Naomi, their husband died, but Ruth and Naomi did not die.
The husband died,
ya kwamba Bwana alikufa,
but the children and Naomi.
lakini watoto na Naomi.
Look at Naomi.
Hebu angalia Naomi, angalia Ruth.
Look at Ruth. Where does Ruth come from?
Je, Ruth anatoka wapi?
What's the lineage? What is her lineage? You can tell us if you understand the scriptures.
Uzao wake ni gani? Kama unaelewa andiko
What is her lineage? This is the lineage of Jesus.
ya kwamba huu ni uzao wa Yesu,
But Orpah, the lineage of another hell.
lakini Orpah ametoka katika uzao mwingine.
That is why she could kiss Naomi and he left.
Hii ndiposa angembusu Naomi na aondoke,
But Ruth,
lakini Ruth,
that is where we find Jesus, that lineage of Ruth.
ya kwamba hapo ndio katika huu uzao ndio tunakutana na Yesu,
Blessed souls.
ya kwamba ni nafsi zilizobarikiwa, ni nafsi zilizobarikiwa za Bwana, nafsi zilizobarikiwa za Mungu.
Blessed souls of the Lord. Blessed souls of God. If you want to, you tell your husband, hey, we want to take money to the church and say, why?
Kama siku moja ya kwamba kama siku moja utaambia bwana wako tunataka kupeleka pesa kanisani, umwambie kwa nini hatuwezi wapa wachungaji,
We cannot give to those pastors. Start knowing from that juncture your children become cursed.
ya kwamba uanzie ujue kutoka hapo watoto wako wanalaaniwa,
The blessing is not carried by women, but the father.
ya kwamba baraka hazibebwi na wanawake lakini baba.
And if anything happens, it is the father to blame, not the wife or the children.
Na kama kitu chochote kitatendeka ni si bibi wa kulaumiwa, lakini ni baba.
That is why we say the father has been given mandate to bless even the children.
Na hii ndiposa tunasema ya kwamba baba amepewa uwezo wa kubariki watoto, ya kwamba si ile njia nyingine,
Not the other way around. The father carries the seeds. That is why he is always on top.
ya kwamba baba anabeba mbegu na ndio maana anabakia kuwa juu,
And anytime he wants to give out the seed, he's supposed to be on top.
na wakati wote anataka kupeana mbegu lazima akuwe juu, ili akaweze kupokeza mbegu vizuri.
So that he can be able to minister the seeds very well. No husband will give seeds when he is at other
Hakuna bwana ambaye anaweza kupeana mbegu ambayo akiwa chini ama akiwa kando.
or sideways. You understand what I'm saying, man?
Unaelewa kile anasema?
You want to prove otherwise that we cannot happen. It
Unataka kuhakikisha vingine lakini haiwezekani.
cannot just work.
Haiwezekani.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
You ought to understand.
And also Nabal died. Akaacha bibi ambaye ni Bathsheba, who was married by David.
Who was Bathsheba? Who was Bathsheba? Who was Bathsheba? Think about it. Nabal died,
Nabal alikufa.
but the wife was left. Stand.
Simama.
Stand. I want to pray for you.
Nataka nikuombee.
Stand. In the mighty name of Jesus Christ. Hey, the mighty name of Jesus Christ. Loose. Lose the grip. Lose the grip. Lose the grip. Lose the grip.
Fungua.
Lose the grip.
Fungua.
Lose the grip. Lose the grip. Lose the grip. Loose.
Fungua.
Lose it. Lose the grip. Lose the grip. Loose. You spirit of slumber. Lose the grip. Lose the grip. Lose it. Lose it. Lose it. Lose the grip. Lose the grip. Lose the grip. It's not hard, but demons. Look at this. Look at this. Lose the grip.
Tazama hii.
Loose the grip.
Fungua.
Loose it.
Fungua.
Loose, loose, loose. Loose the slumbering spirit.
Roho wa kusinzia.
Loose.
Fungua.
1, 2, 3, 4, 5. Loose. Loose.
Fungua.
Loose.
Fungua.
Loose. Loose. Loose.
Fungua.
Loose those demon of sleeping.
Fungua hizo mapepo za kulala.
Loose it.
Fungua.
You see,
Unaona
you know sleeping is contagious.
ya kwamba unajua kusinzia huwa kunaambukizanwa.
If anyone sleeps around you, all sleep.
Kama mtu atalala hapo karibu na wewe, wote mnalala.
It's like yawning.
Ni kama kutoa
If anyone who yawns around you, everyone around you will yawn.
Kama mtu atatoa miao karibu na wewe,
It's contagious.
inaambukizanwa.
Where were you?
Tulikuwa wapi?
Where were we?
Tulikuwa wapi?
If your husband does not love the church, man,
Kama bwana wako hapendi kanisa,
those who are not married, look at the first qualification: a husband who loves the church.
Wale ambao hawajaoleka, angalia kitu cha kwanza, bwana ambaye anapenda kanisa.
A husband who loves God. Let me tell you, your descendant and your descendant descendant will be blessed.
Ya kwamba bwana ambaye anapenda kanisa, maana uzao wako utabarikiwa.
Now I permit you to speak to your neighbor as I sit down.
Sasa nakuruhusu uongee na jirani yako.
Sunday is Mavuno Sunday.
Ya kwamba Jumapili inayokuja ni Jumapili ya mavuno.
Let your husband issue you with some money.
Wacha bwana wako akupe pesa kadhaa.
Let him be connected to this altar.
Wacha ajiunganishe na madhabahu haya.
Failure to which you find your family struggle.
Ila tu kwa hiyo utakuta familia yako ikiteseka.
Now, let me ask you a question.
Kwa hivyo sasa wacha niwaulize swali.
Sometimes we pretend like we say
Wakati mwingine tunajifanya na kusema
we cannot just adopt a child
ya kwamba hatuwezi adopt mtoto
because we think we are selfish. We cannot rear a child who comes from a different father.
Maana tunafikiria kwamba tunajipenda na hatuwezi lea mtoto ambaye anatoka kwa baba mwingine.
That is wrong.
Hiyo ni mbaya, kwa sababu
Because any child who is adopted,
mtoto yoyote ambaye anakuwa adopted,
especially a male,
ambaye kwanza sana sana wa kiume,
will always bring blessings to that family.
ataleta baraka ndani ya hiyo nyumba.
Why?
Kwa nini?
That child who is adopted can never be cast by that soil where this family belongs.
Huyo mtoto ambaye analetwa ndani ya nyumba hawezi laanika na huyo mchanga wa hiyo familia, hawezi rogeka,
Can never be witched. Can never be killed by anybody.
hawezi uliwa na mtu yeyote.
These are the children who thrives.
Hawa ni watoto ambao wananawiri katika ile familia.
in the family. But any child who is born of this man,
Lakini mtoto yote ambaye anazaliwa katika familia hii,
think of a drunkard who bears children, 8 children, 9 boys, 5 girls.
Hebu fikiria kuhusu mlevi ambaye anazaa watoto 10, watoto 8,
Or a witch who gives birth to 4 boys.
ama mchawi ambaye anazaa vijana 4,
The whole village will be chaotic.
ya kwamba kijiji kizima kitakuwa na shida.
And most people are blessed when they agree to adopt a child who is not from this family.
Na watu wengi sana wanabarikiwa wanapokubali kutoa mtoto nje na kumleta ndani ya familia.
I bet you if you can go to villages and find whereby you find a man, a woman was married with a baby boy,
Na kuhakikisha kwamba ukienda katika kijiji ukute mwanamke aliolewa na mtoto wa kijana,
it is this boy that thrives in that family.
ya kwamba ni huyu mtoto ambaye anafanikiwa katika ile familia,
Not those who are born legally in that family.
si wale ambao wamezaliwa kwa uhakika ndani ya hiyo nyumba.
Because in this family, those children are fought by the soil.
Maana kwa hiyo familia watu wanapigwa na huo mchanga, wanapigwa na laana hiyo shamba,
They are fought by the curses of the land. They are fought by the descendant curses.
Wanapigwa na laana za uzazi.
But this adopted child who comes,
Lakini huyu ambaye amekuja ndani ya familia
it is the only child who thrives.
ni yeye tu ambaye anafanikiwa.
In olden times, people would exchange seeds.
Katika nyakati za kale watu wangebadilishana mbegu.
Listen to me.
Nisikize.
This one woman, this man would talk to this man.
Huyu mwanaume angeongea na huyu mwanaume, nitakuja kwa nyumba yako Ama Jumatatu.
I will come to your house on a Monday. So on a Monday, pretend that you are not in.
Kwa hivyo Jumatatu jifanye ya kwamba hauyuko, usikuje,
You don't come. You go off on a safari.
Wewe enda safari zako,
And this one will organize with this one.
na huyu atajipanga na huyu.
Don't come at 10 in your house.
Usikuje saa 4 kwa nyumba yako, nitakuwa na kutembelea.
I'll be visiting you. Hey, you know you don't understand.
Unajua huelewi hii.
So this one will go to this house
Kwa hivyo sasa huyu ataenda kwa hii nyumba kukutana na huyo,
to meet this one. And this one will come to his house to meet this one.
na huyu atakuja kwa nyumba yake kukutana na huyu.
Why are they doing this?
Kwa nini wanafanya hivyo?
Because this one has bought these children. This one has bought this one who is coming to church very late.
Maana huyu amezaa huyu, huyu ambaye anakuja kanisani akiwa amechelewa.
Late, late seeds.
Ni mbegu za kuchelewa.
Sit there. You understand?
Unajua, unaelewa?
Late?
Ni mbegu za kuchelewa.
But now, this guy wants to change this.
Lakini sasa huyu anataka kubadilisha hii.
So he will come to this.
Anakuja kwa huyu, atatoka hapa na atakuja hapa
He will live here and come here. So that they can get a unique seed
ili wakaweze kupata mbegu ya kipekee
that can never have such a characteristic.
ambayo haina tabia kama hii.
Maybe this one was a genius in school, an A student.
Pengine huyu alikuwa mwerevu sana shuleni, alikuwa ni mtu wa A.
The children that are going to be born by him will become an A student.
Wale watoto ambao watawazaa watakuwa ni watoto wa A, lakini huyu ni watoto wa F, ni watoto wa E, wako below E, hata waelewi masomo.
But this one is an F student. E, below E. They don't understand education. So, and this one is also an E student.
Na huyu ni mtoto wa E pia.
If they give birth, hey, they give birth to I.
Kama watazaa,
They give birth to I.
wanazaa I.
So in every time
Kwa hivyo kwa wakati wowote umeitwa shuleni kuongelea kuhusu mtoto wako,
you are called in school to talk about your child, how comes your child is a very one who misbehave in school?
ya kwamba unataka kujua inawezekanaje kwamba
It's not a good child.
We don't know.
mtoto wetu
I
He's a fake
anasumbua
don't understand.
boy.
I don't understand.
You don't understand.
anasumbua kabisa.
Yes.
Do you want to change this?
We can change.
Unataka kubadilisha hii
Ah. So that we can try to get at least a B student because of this one.
ili tukaweza kujaribu kupata mtoto wa B kwa sababu ya huyu.
This is an E student.
Huyo ni mtoto wa E, lakini kwa sababu ya huyu itakuwa B, itakuwa B.
But because of this, it will be at least a B. B. That is what they used to do.
Hii ndio kitu walikuwa wanakifanya.
Talk to your neighbor. Tell your neighbor, neighbor.
Ongea na jirani yako, mwambie jirani
Deep calleth unto deep.
ya kwamba ya ndani inaita ya ndani.
Sit down.
Kaa chini.
I hope now you understand.
Nafikiria sasa umeelewa.
And talk to your neighbor. Ask your neighbor.
Ongea na jirani yako sasa.
That is why you find most of Nyerians, most people, men who come from Nyeri, they are all graduates.
Na hii
That's what they did.
ndiposa unakuta wanaume wote ambao wanatoka Nyeri wote ni graduate, walifanya hivyo.
Nyeri, most men from Nyeri, majority are graduates because of that seed.
Wanaume wengi kutoka Nyeri, wengi wao ni graduates kwa sababu ya hiyo dhambi,
It is also sin, but also a seed.
kwa sababu ya hiyo mbegu.
Are you understanding?
Unaelewa?
But simply because we are so selfish,
Lakini kwa sababu tunajipenda sana,
you cannot even adopt somebody and you know you cannot conceive.
hata huwezi chukua mtu kutoka nje na unajua kwamba huwezi pata mimba.
You cannot adopt this one.
Hauwezi chukua huyu
You adopt him to become your son.
umchukue akuwe mtoto wako.
I beg. I beg. I want you to look here.
Nataka uangalie hii.
Now look at this combination.
Hebu angalia hawa.
This is a woman, this is a man. They want to get married. If you are a pastor and they want to join in holy matrimony, what would you say? Look at this combination.
Hebu angalia combination hii.
Biko.
Biko.
If they will not give birth to pot, they will give birth to ashes.
Ya kwamba kama hawatazaa nyungu watazaa vumbi ama jivu.
Sit down.
Kaa chini.
You know, as pastors, you don't talk about it.
Unajua sisi wachungaji hatutaongelea hiyo.
You ask, are you sure?
Tunakuuliza uko na uhakika? Nasema uko na uhakika?
You know, sometimes John would bring a girlfriend to your house and John, this one.
Unajua wakati mwingine John ataleta mchumba kwako.
Are you sure, John?
Umuulize John huyu.
John, the whole world is at your disposal. Have you found only this one?
Ya kwamba dunia yote umeiona, umepata tu huyu.
John ameleta kamutu kanatembea. Kadogo hivi. Kanaulizwa, are you the one to carry the seed to the next generation of this family?
Ya kwamba anaulizwa, wewe ndio utabeba mbegu ya uzao mwingine wa familia hii.
Hey! Abi? And that is why parents are so careful
Na hii ndiposa wazazi wanamakinika sana
seeing their men and their children trying to mingle with.
wakiona watoto wao wanajaribu kujihusisha na watu wengine.
Which family is this?
Ni familia gani hii?
Are they drunkards?
Je, wanalewa?
If you hear they are drunkard, you understand something to do with the father, not the mother.
Ya kwamba kama unasikia ni walevi, kuna kitu ya kufanya na baba, si mama.
If they are prostitutes, it's not the women, but the father.
Kama ni malaya, si mama, lakini ni baba.
Is someone understanding me?
Je, mtu ananielewa?
The problem is not with the shell, but the seed by itself.
Ya kwamba shida yuko kwa ile kitu ambayo inabeba mbegu, lakini mbegu yenyewe, na mbegu inabebwa na wanaume.
And the seed is carried by men. Oh God. I wish you can give men a chance.
Natamani sana mungepea wanaume nafasi, wale ambao hawajaoleka, ili wakaweza kuelewa
These who are not married. So that they can understand the concept. You look at people with the funny, funny character they get, they mingle.
ya kwamba utaangalia watu ya kwamba wako na tabia fulani na wanashirikiana,
But they bring a very funny combination. You don't understand the combination.
lakini wanaleta combination nyingine ambayo hata haieleweki.
They give birth to dwarfs.
Wanazaa tubilikimo.
If you are short, look for someone with Mekatus.
Ya kwamba kama wewe ni mfupi, tafuta mtu mrefu.
Wacha kutusumbua hapa. No. If you want long hair, go for long hair.
Kama unataka wenye nywele ndefu, endea hao.
There is no time to give you to let this hair grow.
Ya kwamba hakuna wakati wa kukupea kwamba uruhusu hii nywele ikamee.
Ati tabaka kriatoni.
Ati nitoko wakati hiyo tu.
Kio mugutura muing'uru itheri inyui.
Ndio mtaishi kuishi watu ambao mtaishi kuishi watu ambao hawana meno.
Mugutura muing'uru itheri. Tondu wina thina wa magego na muthuri waku na thina wa magego. Mundu urarora.
Maana uko na shida ya meno na bwanako pia ako na shida ya meno.
Wina 40 na ndwi magego mana.
Uko na miaka 40 lakini hauna meno 4.
Mutumia nake na 35.
Na pia bibi na yeye ako na
Maigũrũ mothe arathio athekaga.
ya kwamba ya juu yote imetoka.
Anacheka.
Atheka gogu.
Haya, think about the combination of the children.
Hebu fikiria sasa wale watoto ambao watazaa kwa miaka 30.
Ati 30, hii pande yote haina meno.
Mwena wothe ndũrĩ na magego.
I said, do you need to bless Isaka?
Nilisema ya kwamba tunahitaji kubariki Isaka.
Did I say that?
Nilisema hiyo.
Do you need to bless Ishmael?
Je, unahitaji kubariki Ishmael?
Do you need to bless Ishmael?
Unahitaji kubariki Ishmael?
Because Ishmael is not his son. Is he prosperous?
Maana Ishmael yuko kule. Je, anaendelea?
Is he blessed?
Je, anabarikiwa?
Did they pray?
Je, wanaomba?
Did he know how to pray?
Kwani hata alijua kuomba?
Does he know how to pray?
Anajua hata kuomba.
Ishmael anajua kuomba?
Ishmael. Oye.
Anashinda akihesabu mbegu kile anabarikiwa.
Agitara mbegu ya kwamba tunaishi kuhesabu mbegu na nyahuka, lakini amejaza pesa kwa mfuko.
Tuturaga tutaraga mbegu na nyahuga. No mbeca kaihũrie mbeca mũhuko. Kũrĩa agathiĩ maguta makaimĩra.
Mahali anaenda mafuta inatokea.
Hey, nderereka nderereka kaitĩrĩ. Ai. We wererekete ũtũrĩte wĩ mũthĩni gũtirĩ mũndũ ũrũkũnyitĩrĩra.
Ya kwamba wewe umetetemeka, unaishi ukiwa maskini.
Tetemekaga ũkona kinya mũthuri nĩ akweherera ũkaringa thĩ mbu.
Ya kwamba unateveva, unaona Bwana amekuondokea, unaanguka.
No mũndũ wa Ngai erereka.
Lakini mtu wa Mungu akitetemeka tu, amen, kiugo kirauga atiriri,
Haleluya. Biblia inasema many are the troubles of a righteous man,
ya kwamba shida ni nyingi za watu watakatifu, lakini Mungu anamkomboa kutokana na zote.
but the Lord delivers him from. Hallelujah.
Amen.
Many are the afflictions of the righteous, but God delivers him from all.
Ya kwamba shida sana wanakutana, lakini Mungu anamkomboa kutokana na zote.
We are pressed on every side.
Ya kwamba tumefinywa pande zote,
We were persecuted but not abandoned.
ya kwamba tulitemewa lakini hatukukanyaga, ya kwamba tulitengwa na kuangushwa, lakini hatukuwa.
We are struck down, but we were not destroyed. Why?
Kwa nini?
We come from a special seed.
Tunatoka kwa mbegu ya thamani.
We come from.
A special seed.
Kwa
The seed of Abraham, the seed of Isaac, and the seed of Jacob. Glory to God. Start by your feet and start talking to God.